Nimefika hapa kwenye banda ambalo ni la ofisi ya Waziri Mkuu ambalo linajumlisha taasisi zote zilizopo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na chini ya wizara mbili zilizoko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, kwa maana ya kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, lakini vile vile sera, bunge na uratibu. Na katika banda hili utajionea mwenyewe kwamba kuna taasisi mbalimbali ambazo zinaratibu shughuli mbalimbali, kwanza za kuwezesha wananchi kiuchumi, kuwezesha makundi mbalimbali ikiwemo vijana, ikiwemo wanawake, watu wenye ulemavu, kuratibu na kuonyesha fursa zilizopo na zinazotolewa na serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile kuna mabanda ambayo ni ya taasisi wezeshi kwa jamii yetu, kwa maana ya katika wafanyakazi, mahala pa kazi, kuna taasisi ya OSHA, kuna mifuko yetu ya hifadhi ya jamii, kuna WCF ambao wapo hapo. Mwananchi yoyote mwenye kutaka kupata taarifa yoyote ile ya kuhusiana na masuala mbalimbali ya mahala pa kazi, CMA na wengineo, pia anaweza akapata kwenye banda hili la ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo banda hili linaonyesha dhana nzima ya uratibu unaofanyika ndani ya serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo niseme kwa hapa Sabasaba, hapa ni one stop center ya masuala yote yanayoratibiwa na serikali ikiwemo fursa za vijana na wengineo. Kwa hiyo niwakaribishe sana wananchi kuendelea kuja katika banda hili na kujionea shughuli mbalimbali za uratibu zinazofanyika na fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Maonyesho haya yanashirikisha mataifa 26, pengine yanaonyesha Tanzania ina mazingira gani ya uwekezaji lakini pia biashara.
Mazingira ya uwekezaji, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Serikali hii tangia aingie rais wetu madarakani imeweka mazingira rafiki ya uwekezaji hapa Tanzania ambayo inakuza ajira, lakini inakuza fursa mbalimbali ambazo Watanzania wanaweza wakazitumia. Kwa hiyo wewe mwenyewe utajionea maonyesho haya kwa siku ya jana peke yake imevunja rekodi ya watu wanaotembelea maonyesho haya kwa siku moja, zaidi ya watu 52,000 ambao wamefika hapa kwa taarifa ambazo tumepatiwa, na leo ambao ndo kilele chenyewe unajionea watu walivyokuwa wengi sana. Kwa hiyo inaonyesha namna gani nchi yetu imefunguka chini ya uongozi mahiri wa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile inaonyesha ni jinsi gani wafanyabiashara wanaikimbilia Tanzania kuwekeza mitaji yao hapa.
Na swali dogo Mheshimiwa Waziri, kabla
Shukuru sana.
Ndio.
hujamaliza. Nataka tu nifahamu, umesema hapa ni one stop center.
Ndio.
Tunafahamu kwenye haya maonyesho kuna watu wa kimataifa wanashiriki. Pengine kuna vibali vya kazi ambavyo vimeshatolewa ndani ya hizi siku 10 kupitia ofisi yako na ni vingapi?
Sasa vibali vya kazi ni utaratibu. Ni lazima mtu awe ameomba kwenye njia ya mtandao, hakitolewi papo kwa hapo, lakini kupata namna ya utaratibu wa kibali cha kazi kinavyotolewa, atakuja kupata namna ya utaratibu unavyotakiwa katika banda la kazi, na kisha atafata hizo taratibu na kibali chake kitatolewa kwa haraka sana endapo vigezo vyote vitakuwa vimefikiwa.